Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye makala yetu kwa siku hii ya leo. Na siku ya leo tumekuandalia makala maalum kuhusu ajira mpya ambazo zimetolewa kwenye sekta ya afya. Ni ajira ambazo zimetangazwa hivi karibuni na waziri anayehusika na masuala ya utumishi ambaye ametangaza sekta ambazo ni za kipaumbele ambazo zitakwenda kupata nafasi za kuajiri, na moja ya sekta ambayo imetajwa ni sekta ya afya. Na tumeamua kuweka makala hii maalum kwa sababu ni jambo ambalo linagusa kwenye sekta ya afya ambamo mpaka wakati huu ndio sehemu ambayo channel yetu ya PDK Generation imejikita kwenye masuala mbalimbali ambayo yanahusu afya. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, na kuomba kabla ya tujaendelea, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu hii kwa kubonyeza hapo chini penye alama hiyo ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala hizi tunapoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Naam, kupitia bunge la bajeti linaloendelea, waziri anayehusika na masuala ya utumishi ambaye ni waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama alitangaza ujio wa ajira mpya. Na hii alitangaza bungeni, lakini pia baadaye nje ya bunge pia Mheshimiwa waziri pia siku ya tarehe 12 Aprili, kwa maana ya mwezi huu tarehe 12 Aprili 2022, aliweza kufafanua zaidi mchanganuo wa ajira hizo. Alitangaza kwamba sekta zitakazopewa kipaumbele ni sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya. Na baadaye aliendelea kutoa ufafanuzi pia kwamba hizi ni sekta ambazo ndo kipaumbele cha kwanza, lakini pia zipo ajira nyingine ambazo zitakwenda kwenye sekta ya kilimo, kilimo pamoja na umwagiliaji, pamoja na sekta nyingine mbalimbali. Kwa hivyo hizi sekta mbili za elimu na afya ndio ambazo zimepewa kipaumbele kikubwa na zimepewa idadi kubwa ya nafasi za kuajiri kuliko sekta nyingine. Lakini sio kwamba sekta nyingine hazitapata ajira, kwamba sekta nyingine zitapata ajira, ila kipaumbele kiko kwenye elimu pamoja na afya. Ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba wale wengine ambao hawako kwenye sekta ya elimu au sekta ya afya, vizuri na wenyewe wakawa standby au wakajiandaa pia, kwa sababu kuna nafasi kadha wa kadha ambazo zitatolewa kwenye sekta zao. Kwa mfano sekta ya kilimo pia Mheshimiwa Waziri aliitaja. Sasa kwenye sekta hizi mbili za kipaumbele ambazo ni elimu na afya, alitangaza kwamba elimu imekasimiwa nafasi 12,035 za kuajiri, lakini afya imekasimiwa nafasi 10,285 za kuajiri watumishi wapya. Na tutakwenda kuangalia mchanganuo kwenye sekta ya afya. Hizi nafasi 10,285 zinakwendaje? Ya elimu tutaiacha kidogo kwa sababu haihusiki na maudhui yetu kwa sasa. Lakini kiufupi tu ni kwamba hii ya elimu pia na yenyewe ina mgawanyiko wake. Kuna walimu wa sekondari, walimu wa primary, lakini pia kuna walimu wa vyuo kwa maana ya wahadhiri. Na kwenye afya kuna mchanganuo wake ambao nitakwenda kueleza hivi punde. Kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wa PDK Generation, naomba nikukumbushe usubscribe tafadhali, kwa kubonyeza alama ya chini hapo palipoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation.
Sasa tunaendelea, kama tulivyosema, sekta ya afya ilipewa nafasi 10,285 za kuajiri watumishi wapya. Katika hizi nafasi 10,285, nafasi 7,612 zilikasimiwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Na tunaposema mamlaka ya serikali za mitaa tunamaanisha ni mamlaka zilizopo kuanzia ngazi ya wilaya kushuka chini. Na kwa ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri alifafanua akaanzia ngazi ya hospitali ya wilaya kushuka chini. Kwenye sekta ya afya kuna wadau mbalimbali, au kwenye governance yake kuna wadau kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna serikali kuu, kuna serikali za hizi za mamlaka ya serikali za mitaa, lakini pia kuna baadhi ya wadau pamoja na mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye sekta hii ya afya. Kwa hivyo hizi 7,612 zitakwenda kwa watumishi watakaoajiriwa kuanzia hospitali ya wilaya. Sehemu iliyoko chini ya hospitali ya wilaya inayofuata kwenye hizi mamlaka ya serikali za mitaa ni kituo cha afya, na sehemu inayofuata ni zahanati. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuajiriwa kuanzia zahanati, kituo cha afya ama hospitali za wilaya, nafasi zilizotolewa ni 7,612. Na kuna miongozo kwamba ili kuangalia sasa wewe unafaa wapi, inategemea sasa na kama inavyosema ya sehemu husika, kwa maana ya kuna utaratibu wa serikali, kwa sababu hizi ni ajira za serikali, kuna utaratibu wa serikali, kuna miongozo ambayo inasema zahanati inahitaji watumishi wa aina gani, kwa sababu kwenye hili swala la watumishi ziko kada tofauti tofauti. Kuna madaktari, wapo wataalamu wa dawa kwa maana ya mafundi dawa na fundi dawa sanifu, kuna wafamasia, kuna manesi, na katika manesi pia wana ngazi zao, kuna nesi msaidizi, kuna nursing officer. Hata kwenye madaktari pia kuna ngazi zao tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna tabibu clinical officer, kuna tabibu msaidizi, yupo medical officer na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo zitakapotolewa sasa, mtu ata-apply au ataomba kulingana na ngazi yake ambayo amesomea. Kwa hiyo ngazi ya zahanati ina watu wake, lakini pia ngazi ya kituo cha afya kuna idadi yake inayotakiwa na kiasi chake cha elimu. Hospitali ya wilaya pia ina idadi ya kila kada inahitajika watu wangapi na ni kiasi gani cha elimu kinatakiwa. Kwa hiyo ndio maana hapa unaona kidogo, kwa sababu Tanzania hii ni kubwa, na ukiangalia hivi vituo vya afya, hospitali za wilaya na zahanati ndio ambazo ziko nyingi Tanzania nzima. Ndio maana kiasi kikubwa cha ajira hizi zimekwenda huko. Na hizi kwa maelekezo ya waziri ni kwamba zitasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI, kwa maana ya mchakato mzima wa kuwapata sasa hawa watumishi utasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI, ambayo ni wizara ambayo iko chini ya ofisi ya Rais, inashughulika na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na nafikiri hii wizara, ajira zilizopita walijaribu kuweka utaratibu wa watu kufanya maombi yao ya hizi kazi kwa kupitia kwenye mtandao. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajiandaa kwa ajili ya kuomba hizi ajira, ni vizuri pia kuingiza taarifa zake, kwa maana ya vitu kama CV, vitu kama vyeti vyake vile, kuviandaa kabisa na kuingiza kwenye mifumo ya hizi wizara. Na uzuri ni kwamba siku hizi hii wizara ina mifumo yake ya ajira. Kwa hiyo ukiingia kwenye browser ukawa na mtandao, tayari kuna sehemu ambayo itakuelekeza Namna ya kuingiza taarifa zako ili sasa hii wizara watakavyotangaza, na nafikiri hivi karibuni, kwa sababu tarehe 12 ndio waziri alielekeza haya, na bila shaka ni kwamba huu mchakato unakwenda kuisha kwenye mwezi wa 7 wakati tunavyoanza mwaka mpya wa fedha wa serikali. Kwa hiyo hapa katikati hichi kipindi ambacho tunacho ni vizuri kwa wale ambao wanategemea kuomba hizi ajira basi waanze kufanya maandalizi. Lakini pia tukiachana hizo nafasi 7612 ambazo zitasimamiwa na TAMISEMI, kuna nafasi nyingine 1650 ambazo hizi zimepelekwa kwa hospitali za rufaa za kanda pamoja na hospitali za rufaa za mikoa. Hizi hospitali za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa ni kwa mfano tuna hospitali ya kanda ya rufaa, kuna Bugando kwa mfano, ile ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa. Lakini pia tuna kwa upande wa nyanda za juu kusini tuna hospitali pia ya rufaa ya kanda ambayo ni hospitali ya Mbeya pale, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya au Mbeya Zonal Regional Referral Hospital. Alafu tuna kanda nyingine, kwa mfano kaskazini tuna KCMC. KCMC ni hospitali pia ya rufaa ya kanda ya kaskazini pamoja na nyingine. Hizo ndio hospitali za rufaa za kanda. Lakini kuna hospitali za rufaa za mikoa. Kila mkoa una hospitali yake ya rufaa. Kwa hivyo hizi ndio zitapata nafasi 1650. Hizi hospitali za rufaa za mikoa ni kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa pale iko mjini pale, wengine wamezoea kuita government. Lakini pia tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ilala kwa mfano, Amana pale. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya iko pale. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro pia kwa maana ya hospitali ya Mawenzi. Lakini tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma pia iko pale kwa maana ya hospitali ya Maweni, wengi wamezoea kuiita namna hiyo. Kwa hivyo hizo ndio hospitali za rufaa za mikoa ambazo zipo kila mkoa. Lakini hizi za kanda ni kila kanda, kuna kanda ya Ziwa, kuna kaskazini, kuna kusini, kuna ambayo ni mpya Mtwara kule na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hivyo hospitali hizo zimepewa nafasi 1650 na zenyewe pia zina vigezo vyake. Kwa hiyo kabla ya kuomba upande huo watatoa utaratibu wao, na hizi zinasimamiwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo Wizara ya Afya itakapokuwa imejipanga sasa, itatangaza hizi nafasi na vile vile itatangaza namna watu watakavyopaswa kutuma maombi yao, kama ni kwa njia ya mtandao ama ni kwa njia ya kutumia hizi hard copy na kadhalika. Lakini wao sasa ndio watakaoamua kwamba utaratibu ni huu. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaanza kujiandaa, kama una ndugu yako au wewe mwenyewe kuanza kuweka tu vitu vyako vya muhimu kwa ajili ya kuombea nafasi hizi uweze kuajiriwa kama utabahatika kuipata. Lakini vile vile ukiangalia kwenye hizo nafasi 10,285 kuna nafasi 1,023 ambazo Mheshimiwa Waziri alisema zitakwenda kwenye vyuo vya afya. Ukijumlisha sasa kwenye nafasi hizi zote ndio unapata nafasi 10,285 ambazo ziko kwenye sekta ya afya. Lakini ni muhimu pia kutaja kwamba kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba hizi ajira ni nyingi na zina gusa au zina cut across sekta kadha wa kadha, sio afya na elimu peke yake, lakini pia kuna wizara mbalimbali, na Mheshimiwa Waziri alisema pia kuna wizara pamoja na mamlaka za serikali na taasisi mbalimbali ambazo pia na zenyewe zitapata nafasi kadha wa kadha za kuajiri. Na Zitakuwa basi zikiajiri kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Ajira kwa Umma ambao ni sekretarieti iko chini ya hii Wizara ya Utawala Bora pamoja na Utumishi wa Umma. Kwa hivyo hata wale wengine ambao hawako kwenye hizi sekta ni vizuri pia wakajiandaa na kwa taratibu za kiutumishi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kitu kinaitwa Ajira Poto. Kwa hiyo kama mtu hujajaza kule taarifa zako, ni vizuri sana ukaanza kushughulika na hilo suala mapema. Ingia kwenye website ya wizara inayohusika na utumishi, pale kuna sehemu itakuonyesha sehemu ya kubonyeza ambayo inahusika na Ajira Poto, ambayo ni sehemu tu ambacho sasa utaanza kujaza taarifa zako, utaskani vyeti vyako, una upload, ukifikia asilimia kadhaa basi wanakuambia kufika hapa tayari uko eligible ama unaweza ukaomba ajira. Kwa hiyo ajira inavyotangazwa kwa mfumo ule ambayo itakuhitaji ku apply ama kuomba kwa kupitia mfumo huo wa Ajira Poto, basi wewe utakuwa hupotezi muda, ni kwamba utaingia tu pale kwenye Ajira Poto, basi unabonyeza kitufe unakuwa umesha apply, kwa sababu taarifa zako zinakuwa tayari umeshazi upload kwenye huo mfumo. Kwa hiyo kufikia hapo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa PDK Generation, nakushukuru sana kwa kuwa nasi mpaka wakati huu, na natumaini kwamba nimejaribu kufafanua kwa kiasi hizi ajira. Na kama una maswali, una chochote ungependa kutushauri, una chochote unapenda kujua zaidi kuhusu makala hii au makala nyingine yoyote inayohusu afya, karibu sana kwenye sehemu ya comment, tuandikie hapo. Lakini pia unaweza ukashare ujumbe huu na rafiki zako na ndugu jamaa, ili nao waweze kupata huu ujumbe. Lakini muhimu zaidi basi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya PDK Generation, na ubonyeze pia alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na makala zetu mbalimbali tunavyoziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana, na kutakia kila laheri ndugu mtazamaji wetu wa PDK Generation. Asante sana.